Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni katika eneo la Mto wa Mbu wilayani Monduli mkoani Arusha, kando kando kabisa mwa Ziwa Manyara. Tunashuhudia hafla ya uzinduzi wa moja ya miradi inayofanywa na vijana ambao wanatoka katika jamii ya wafugaji ambao sasa wameanza kuhamasika kubadilisha uwekezaji kutoka kwenye mifugo na kwenda kwenye miradi mingine. Mmoja wa vijana hao anazungumzia kilichomsukuma mpaka kufikia hatua hii ambapo sasa wanaanza kuwekeza katika sekta ya utalii.
Naitwa Kisioki Mwaitiko, mkazi wa hapa Esilalei, lakini tuko hapa pembezoni mwa Ziwa Manyara. Awali nilikuwaga guide wa makampuni ya utalii na walini inspire wenye mahoteli, wenye makampuni walini inspire kuwa na mimi siku moja nilitamani sana kumiliki kampuni yangu ya utalii kwa sababu ina faida kuu tatu au nne. Kwanza, unapata faida kama mwekezaji au kama mwenye kampuni, lakini pia unaweza kupata nafasi ya kuwasaidia watu kwa kupata kazi ya kuhudumia wageni hao, lakini pia kusaidia kujenga taifa letu kwa sababu kodi zitapatikana, na pia hata wale ambao wanapata mishahara kutokana na kazi hiyo watakwenda kufanya mambo ya maendeleo na taifa letu litasonga mbele. Na Mungu amenipa nafasi kwa sababu mimi ni mfugaji na naweza nikasema kati ya wafugaji bora walioko katika wilaya yetu ya Monduli na kwa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Na wakati nafuga lazima utafute wapi pa kupeleka faida au wapi pa kuvunia mifugo yako, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mifugo yetu kuvunwa na kiangazi badala sisi wenyewe kuzivuna. Kwa hiyo nimekuwa nikiuza mifugo yangu ni kuanzia miaka 2017, ni mwaka wa 7 sasa hivi, na mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba nimeuza mifugo zaidi wenye jumla ya shilingi zaidi ya milioni 500, na nikaongeza na hela zingine ambazo nimepata kwa biashara zingine pamoja na kazi, na kufanikisha kupata kitu kama hichi ambacho ilikuwa ni ndoto yangu ya kumiliki hoteli ya kitalii siku moja. Sio kubwa, lakini inatia moyo. Vijana wenzangu na washauri wathubutu, wasiogope kuthubutu, kwa sababu na mimi nimethubutu. Pale Mungu aliponijalia na kupata nguvu zaidi, nimeweza kuwekeza nyumba za kisasa pia ambazo pia zitakwenda kuongeza hadhi ya hoteli yangu, na naamini tutauza na kupata fedha za kigeni. Tumekuja kuonyesha jamii yetu kwamba mifugo inaweza kufanya kazi kubwa na sisi wenyewe tunaweza kufanya kazi kubwa. Tuwe wabunifu, tuwe wenye kuthubutu, lakini pia wenye kutokata tamaa. Ni waase tu watu kwamba popote utakapokuwa na nafasi na uwezo wa kupata ardhi mahali popote pale, ikamate. Ikamate, kwa sababu ni mali ambaye hata siku moja haitakaa ishuke thamani. Nilianza nikiwa na milioni 200, lakini mpaka sasa hivi imenigharimu zaidi ya shilingi milioni 600, na niwase tu vijana kwamba wasiogope, kwa sababu hata na mimi sikujua lini nitafanikisha hili, na leo ndipo Mungu amepanga kwamba utaenda kufanikisha.
Kuna vijana ambao wana zaidi ya milioni 600 kupitia kwenye mifugo.
Milioni 600 ni kitu kidogo sana kwa wafugaji. Unajua hawa ni madume 600. Hiyo ni zizi moja la ng'ombe. Kwa hiyo na sio kitu ya kujenga ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ukiwa hata na mifugo 100 unaweza kuanza kitu kidogo namna hii, na ndani ya miaka 7 na miaka 10 unamaliza.
Na mwisho sio kwa umuhimu, hii pia ni shauri ya ni matokeo ya fursa ama serikali nayo ina nafasi yake. Nini ambacho ungependa kumwambia Mheshimiwa Rais Samia kama ungekutana naye?
Tunamshukuru sana Rais kwa kutuonyesha njia, lakini zaidi kwa kutangaza vivutio vya utalii yaliyomo hapa kwetu Tanzania. Na mafuriko ya watalii kuja hapa ndiyo yametuvutia na sisi kupambana kutega mitego ya kudaka hizo fedha za kigeni.
Baadhi ya viongozi wanazungumzia hatua hii ambayo wamesema ni mwanzo mzuri wa kukua kwa sekta ya utalii, lakini kuwafaidisha vijana wakiwemo vijana wa jamii ya wafugaji.
Umeonyesha au umetuonyesha vijana wa jamii ya Maa nini maana ya kuwekeza. Yaani unakuwa mfano na unakuwa chachu ya vijana wa Monduli kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye namna moja kwenda kwenye namna nyingine. Nikupongeze sana sana sana. Leo nilikuwa na tafakari nikasema wanaweza kuzungumza mengi, lakini nataka nikuambie una kesho nyingi kuliko unavyofikiri. Na mimi niseme tu, hakika unayoyafanya, yani wengine wataweza kusema labda unafanya politics. Well and good, kama ni politics fanya, kwa sababu ni nafasi yake na yenyewe. Hakuna mwenye hati miliki hata mmoja, lakini umefanya jambo ambalo kimsingi nikupongeze sana. Na ukiona jamii yote imekuja kwenye sherehe hii ya ufunguzi wa jengo hili, umefanya jambo zuri. Yaani umefanya jambo la historia zuri. Tunatamani hoteli zote zilizo pembezoni mwa hii ziwa liwe ni watoto wa Monduli na si vinginevyo.
Watu wote wa jamii ya Kimasai, jamani, mwenzenu ameonyesha njia. Tupunguze mifugo. Tupunguze mifugo, tuwe na njia mbadala za kukidhi maisha yetu. Kwa sababu mifugo inaweza kuja sasa hivi ugonjwa ukachukua yote. Lakini mwenzetu tunaona hapa mifugo amejenga, amewekeza kwenye kitu ambacho hakihamishiki. Kwa hiyo hata kama kesho itatokea ugonjwa sotoka, ng'ombe wakafa wote, bado uwekezaji wake utakuwepo. Kwa hiyo bado ataendelea kuwa salama salimini. Tunajua wote kwamba The Royal Tour ina target ya kupata watalii milioni 5 na dola za Kimarekani 6 billion by next year. Kwa hiyo uwekezaji kama huu unakuwa chachu ya kumfanya mtalii aone kwamba wacha niende Tanzania kwa sababu nina uhakika wa mahali pa kulala. Rai yangu kwa kweli ni kuhamasisha wafugaji wote wenye asili ya Kimasai kufikiria hasa kwenda kwenye uwekezaji wa aina hii pamoja na utalii kwa ujumla wake. Kwa hiyo nasema kabisa tuna uwanja mpana wa kuogelea na kuchagua tunaweza kuweka wapi. Tukifanya hivyo, jamani, mjue kabisa leo hii ndugu yetu Kisioki hapa ame create employment, ajira kubwa sana. Tokea ameanza kujenga, kuna watu wamejenga, wamepata pesa. Sasa hivi ataanza operation, kuna watu wataajiriwa permanently. Kwa hiyo ameboost ajira, lakini pia atachangia positively kwenye mapato ya taifa kwa kulipa kodi mbalimbali za serikali ambazo zinachangia kupelekea lile pato la serikali kufikia shilingi bilioni 6, dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo mwaka ujao.
Mwakilishi wa serikali ya Kenya naye anazungumzia namna ambavyo nchi hizi zinaweza zikashirikiana katika kuendelea kukuza sekta ya utalii.
Kama jamii za ufugaji tunapitia changamoto sawia, sio wakati wa kiangazi. Tafuta wa Kenya nakuja hapa Tanzania kutafuta malisho. Malisho yakikosekana hapa Tanzania wanakuja pale Kenya. Lakini kwa mara mingi tunashindwa kuokoa hao ng'ombe kwa sababu hakuna mmoja wetu ambao wako na nguvu wa kunyesha ama kutuma mvua. Wakati mwingine mvua unakawia ama inakawia na tunapoteza ng'ombe wengi. Mfano tu kidogo, kwenye kiangazi ambao tumeona majuzi, kaunti ya Kajiado peke yake tulipoteza ng'ombe wa kwato 365,000. Mbuzi na kondoo tulipoteza 700,000. Ukibadilisha gharama ya mifugo hao kwa pesa bilioni 20 ya Kenya, kwa jamii ambayo inategemea ng'ombe, mbuzi, kondoo kupeleka watoto shule, kwa jamii ambayo mgonjwa akigonjeka katika jamii lazima mifugo hao wauzwe. Chakula kuwekwa mezani tegemeo ni hao mifugo. Asante kwa ndugu yangu Kisioki kwamba wakati unaofaa tubadilishe ng'ombe tuweke katika uwekezaji ambao tumeona leo. Hakuna kiangazi itakayokuja na kuondoa Loji hii ya Naibala Manyara, na utakuwa umewekeza mali zako ambao ni ng'ombe panapofaa. Natumai jambo hili ni jambo la kuigwa.
Kutoka katika eneo hili la Mto wa Mbu wilayani Monduli mkoani Arusha, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.